Jambo la kihistoria leo kuzindua afya bima. Mheshimiwa, karibu. Wow. Asante sana. Nafikiri waandishi wa habari wote mmeipata picha hiyo, mnaweza mkaishikilia alama hiyo wote kwa pamoja, wakurugenzi wangu pale mbele mkiwa na mgeni rasmi.
Asante. Kwa jina naitwa Beatrice Singano, ni mkurugenzi wa mawasiliano wa Airtel Tanzania. Leo hii kwa kupitia huduma yetu ya Airtel Money tumeweza kuwa na ushirika na Jubilee Insurance, lakini vile vile na kampuni ya teknoloji inayoitwa Axiva. Nia na madhumuni ya ushirika huu ni kuhakikisha kwamba tunampelekea Mtanzania wa kawaida kabisa huduma ambazo ni nafuu na rahisi. Na leo hii tumekwenda kwenye huduma ambayo ni huduma ya afya, na hii ni kuunga juhudi za serikali kama tunavyofahamu kwamba jana Mheshimiwa Rais aliweka sahihi kwenye ule mswada wa sheria ambao utakuwa unatoa huduma ya afya kwa wote. Lakini sisi tunachokuambia kwamba afya bima inakuja kwa ajili ya Watanzania na ni Watanzania wa maeneo yote bila kujali vipato, kwa sababu bima hii ni rahisi sana kuweza kupatikana, lakini vile vile ni rahisi zaidi kuweza kumsaidia Mtanzania wa kawaida. Na nitatoa tu statistics chache kwamba afya bima ina sehemu tatu za bima. Ina bima poa ambayo kama utakuwa umeumwa basi itakulipa zile siku ambazo utakuwa haujafanya kazi. Bima hii unaweza kuichangia hadi shilingi 300 kwa mwezi. Ina maana kwa mwaka unaweza kuchangia shilingi 3,600. Kwa kuchangia 3,600 utakapokuwa hauko kazini, kama ulikuwa umeingia kwenye bima ya afya afya bima na kutumia huduma ya afya poa, ina maana basi kwa ushirika wetu kwa kupitia Insurance Jubilee, Airtel na Xavier, basi tutaweza kukupa shilingi 20,000 kwa siku zile ambazo utakuwa hujafanya kazi. Lakini labda niseme tu kwamba utofauti wa huduma hii ni kwamba wale wateja wetu wote wa Airtel wataweza kujiunga na bima hii kwa kutumia simu zao za mkononi, na haijalishi mwenye simu janja na ambaye hana simu janja, wote wataweza kupata huduma hii, kwa sababu utakachotakiwa kufanya ni kupiga nyota 150 nyota 60 alama ya reli, na vile vile utaenda kuchagua namba 2 ambayo itakupa bima. Utachagua namba 2 tena, itakuja sasa itakupa afya bima, na pale utachagua sasa huduma unayopata, kwa sababu ziko tatu kama nilivyokuwa nimeelezea. Kuna afya poa, kuna afya dhahabu, lakini vile vile kuna afya ambayo inajulikana kama afya super. Kwa hiyo kuna afya super, afya dhahabu na vile vile kuna afya poa, na kila moja inampa Mtanzania wa kawaida kabisa zile huduma za afya ambazo wangeweza kuzipata. Utofauti wa huduma hii na huduma nyingine nyingi za bima ni kwamba huduma nyingi za bima zina cover ya zinamwangalia zaidi yani mhusika mwenyewe, lakini vile vile kwenye familia inaangalia baba, mama na watoto wanne. Utofauti wa hii inaangalia mpaka watoto watano. Kwa hiyo kama una watoto watano wote wataweza kupata huduma ya bima hii ya afya. Na huduma kama nilivyozielezea, afya bima ina sehemu tatu: afya poa, super na afya dhahabu. Kwa hiyo niwasisitize sana Watanzania, hii huduma unaweza kujinunulia mwenyewe, unaweza kumnunulia mtu mwingine. Kipindi hiki cha sikukuu watu wanasema afya ndio urithi wetu mkubwa. Tuhakikishe kwamba tuna afya bora. Na leo Airtel Tanzania kupitia huduma yetu ya Airtel Money na kupitia wabia ambao tumeshirikiana nao katika kutoa huduma hii ya afya bima, Jubilee Insurance na Axiva, basi tunakuletea afya bima kwa ajili yako popote pale ulipo, na tunaamini kabisa itakuwa ni suluhisho kubwa, na vile vile itaendelea kuleta chachu ya Watanzania wengi kushiriki katika hizi huduma za bima.
Yes, Kipngetich, the Group CEO of Jubilee Insurance. I've come from Nairobi to support Jubilee Health Insurance Tanzania to launch this new and exciting product called Afya Bima. Afya Bima has three products. We have the Afya Poa, Afya Super, and Afya Dhahabu. The Afya Gold allows you to go to a hospital, you can be hospitalized, and Jubilee will pay the claims.
So we are launching this product for the lower end of the market to support the government efforts of President Suluhu when she launched yesterday the universal health coverage. Universal health coverage is an important milestone for Tanzania because for the first time, the lowest person in society is able to be covered and can be treated in a government hospital and be paid by an insurance company. Jubilee is a very strong insurance company. We always honor our claims and we are excited to be in Tanzania. As I said earlier on, Tanzania is in a very good position as a country at the moment. You are receiving incredible FDI, the highest in East Africa. Your tourism is also now number one in East Africa. And the future for Tanzania, especially on the agricultural front, is exciting. And for us as Jubilee, we want to grow with that future of Tanzania. You have an incredible agricultural product. 80% of your country is arable. You also have incredible marine product. You have a 1,000 kilometer coastline and also 50% of Lake Victoria, which is the second largest freshwater lake in the world. So we are here in Tanzania at the right time, at the right moment, with the right products. And so therefore, Tanzania, we at Jubilee, we are cheering you on, and we want to grow with you. And Tanzania has an incredible future. There was a report the other day that Tanzania is one of the fastest growing economies in the world. It's estimated that in 2024, Tanzania will grow at 6.1%, which is one of the highest in the world. So we are cheering you, Tanzania, and Jubilee will walk the journey with you.
Jina langu naitwa Dr. Harold Adamson, mkurugenzi mkuu wa Jubilee Health Insurance Tanzania. Bidhaa hii yetu adhimu ya bima inaitwa Afya Bima, tukishirikiana na wadau wenzetu ili kuhakikisha angalau tunaweza kumfikia kila Mtanzania mwenye uwezo wa chini, mwenye uwezo wa kati na hata wa juu, kuhakikisha kwamba lengo kubwa lile ambalo linafanyika kwenye kupitia huduma ya bima ya afya kwa Tanzania, hasa kwa mchango mkubwa unaotolewa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan. Tunatambua ya kwamba ameweza kusain sheria ya kuweza kuwa na bima kwa wote, na sisi Jubilee tulisema tusiwe nyuma. Tulianza kuifanyia kazi bidhaa hii kwa muda wa mwaka mmoja uliopita pamoja na wadau wetu, na leo hii tunafurahi kwamba tumeweza kuizindua ili kila mmoja aweze kupata huduma ya afya. Mmepata kusikia kwamba katika Afya Bima tuna bidhaa za aina tatu. Bidhaa mojawapo inaitwa Afya Poa. Bidhaa hii inakusaidia wewe utakayenunua na malipo yake ni shilingi 300 tu kwa mwezi, ambayo itakusaidia wewe ukiugua na ukilazwa, basi sisi kama Jubilee tutakuwa na nafasi ya kukupa mshiko wa pole kwa wewe kulazwa hospitali.
Haya kwa sababu inatuwezesha sisi kama mamlaka na nyinyi kama wadau wetu kufikisha huduma za bima ya afya kwa jamii. Kwa maana hiyo, sheria hii inatambua na itawezesha kila mwananchi kupata huduma za bima. Tuna mafanikio mengine ambayo ni yanahusu uanzishaji wa bima za lazima kwa nchi yetu. Kupitia sheria ya fedha mwaka 2022 tuna huduma ambazo zimewekewa ulazima wa kukatiwa bima. Kwa mfano, importation of goods, kuagiza bidhaa kutoka nje ni lazima ukate bima. Masoko ya umma, public markets, lazima zikatiwe bima. Vyombo vya maji, marine vessels, lazima zikatiwe bima. Kwa haya ni mafanikio kwenye soko letu. Kwa tutumie fursa hizi ambazo zipo kwenye soko letu ili tuweze kutoa huduma na kufikia jamii kwa wingi. Nimeambiwa kwamba bima ya afya Maelezo tuliyopewa ni kwamba inatoa kinga kwa familia, kwa maana kama una mwenza na watoto watano. Tunatambua kwamba bima yetu ile tuliyozoea watoto idadi inaruhusiwa maximum ni 4. Kwa hii ni fursa kubwa na kipekee kwenye hii bidhaa, na inafanya ionekane ni maalum kwa kutambua familia zile ambazo zina idadi kubwa ya watu.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2023 kwa kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics and design pamoja na CCTV camera. Kozi hizi zitaanza tarehe 11 mwezi wa 12 2023 kwa awamu ya kwanza na tarehe 8 mwezi wa kwanza 2024 kwa awamu ya pili. Pia mhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, Business, Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 18 Januari 2024. Kwa maelezo zaidi tupigie 0717816034 na 0766348652. KITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.